97. Auoni? Kurasa tusaidie.
Kwa jina naitwa Lucia Zephyrin, nimetokea Shinyanga. Nilisikia tangazo la hii huduma. Hii huduma ninashukuru kwa sababu mwanangu mwenye mdomo sungura ameweza kupatiwa huduma ambayo ni nzuri, amerudi katika hali ambayo ni ya mwanadamu wa kawaida. Hii hali ilinifanya nipate mawazo sana kipindi nilipojifungua na kuonyeshwa mtoto akiwa katika hali ya mdomo sungura ambazo nilizipata. Unakuta mtu yani anajisikia ile kwa sababu amesikia fulani amejifungua mtoto wa mdomo sungura, anakuja tu yani ile kumuona mtoto ili basi ajiridhishe kwamba fulani amepata mtoto wa aina hii. Kwa yani inanifanya mimi napitia hali ngumu kuona watoto wengine wako hivi, wako wazima, wana hali nzuri, afu mwanangu yuko hivi. Kwani ni hali ambayo niliipitia, ni hali ambayo ilinipa mawazo sana. Mungu awabariki, na pia nashauri wanawake wenzangu na waume zao pia na familia zao ambao wameweza kujifungua watoto wenye hali kama hii, wasiwafiche majumbani, wawalete waweze kupata huduma. Watoto watakuwa katika hali nzuri, watafanana na wengine.
Kwa majina mimi naitwa Dr. George Masasi, ni mganga mfawidhi wa halmashauri ya mji Kahama, na kwa ujumla ni kwamba tumepata huduma kutoka kwa The Same Qualities Foundation. Sasa hivi wamekuja tukafanya nao kazi ya operation ya watoto wenye midomo sungura. Hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza walifanya wakaondoka, and then wakatoa appointment ambayo ndo tuko kwenye awamu ya pili. Kwa ujumla ni kwamba huduma inaenda vizuri. Kulikuwa kuna watoto ambao walikuwa na midomo sungura ambao imekuwa ni changamoto kubwa. Tulikuwa tukipata changamoto ya kuandikia barua za rufaa kwenda aidha Bugando au Muhimbili kwenda kufanyiwa hiyo huduma, lakini kupitia kwa The Same Qualities Foundation wameleta huduma hapa halmashauri ya mji Kahama, na operation zote zinafanyika hapa. Na ukiangalia watoto ambao wanakuja na matatizo yale kabla ya operation na baada ya operation wanakuwa ni vitu viwili tofauti. Na tumepata malalamiko kwa baadhi ya watu kutoka kwenye jamii kwamba kuna baadhi ya watoto wakizaliwa na changamoto kama hizo wamekuwa wakifichwa majumbani, hawaruhusiwi kutoka nje. Lakini kwa jinsi ambavyo huduma zimetolewa, jinsi ambavyo wanafanyika, huduma zimefanyika, tunaona kabisa kama kuna matumaini mapya ya kuweza kuishi bila unyanyapaa. Na kitu kingine ni kwamba kwa huduma ambayo imeshatolewa mpaka sasa hivi ni kwamba ukilinganisha kwa zoezi la awamu hii na ile iliyopita, awamu iliyopita tulikuwa na wagonjwa wachache, lakini kwa awamu hii ni kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi ukilinganisha na ile huduma ambayo ilitolewa hapo awali.
Mimi kwa majina naitwa Tina Weja Sesebi. Nimepitia changamoto sana, nilikuwa naogopa kwenda misibani, maharusini, mtoto anachekwa hadi naona aibu. Lakini nimefika hapa mtoto kupata huduma, huduma nimeifurahia, iko vizuri sana. Nawashukuru sana madaktari na kwa ushauri wao na kwa upendo, walikuwa wanajitahidi sana kutupigia simu, kutukumbusha siku na tarehe ya kufika hapa. Na washauri wanawake wenzangu wanaoogopa na wanaoona aibu kuwaleta kupata huduma hawa watoto, wawalete.
Naitwa Dr. Peter Mabula, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation au SQF kwa kifupi, taasisi ambayo ina makao yake makuu katika jiji la Arusha. Tuko hapa katika hospitali ya wilaya ya Kahama kwa ajili ya kambi wiki nzima ya kambi ya upasuaji kwa watoto na watu wazima wenye midomo sungura. Tulianza hapa tangu Jumapili kwa ajili ya kuwapima watoto na kujua wanaokidhi viwango, na Jumatatu tulianza upasuaji. Ni zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya kila wakati katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania bara. Na hivi Kahama ni mara ya tatu tunarudi kwa miaka miwili hii ni mara ya tatu tumerudi, na tunashukuru ushirikiano wa uongozi wa hospitali hii na uongozi wa wilaya kwa kuturuhusu sisi kama taasisi kuja kuwasaidia watoto. Zoezi hili tunalifanya bure kabisa. Watoto hawatakiwi kulipia chochote, na hata wale ambao hawana uwezo kabisa tumekuwa pia tukiwasaidia hata nauli kuweza kuwafikisha hapa waweze kupata huduma, waweze kutibiwa na kwenda nyumbani wakajumuika na watoto na familia zao na jamii kwa ujumla, bila kuwa na matatizo yoyote.
Zoezi hili tumekuwa tukilifanya kwa miaka kadhaa sasa. Huu tunakamilisha mwaka wa 6, ambako tumeshafanyia watoto zaidi ya 500 katika nchi nzima. Na kwa mwaka huu peke yake tumeshafanyia watoto sasa, ukijumlisha na zoezi la hapa Kahama ni zaidi ya watoto 150 kwa mwaka huu peke yake. Baada ya corona kuisha makali yake, tulianza zoezi mwezi wa 8 kule, hapa Kahama. Na baadaye mwezi wa 8 huo tukawa TPC kule Moshi, tukaelekea Dodoma, tukaelekea Haydom kule Manyara. Wiki iliyopita tulikuwa na hili zoezi katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Maweni Kigoma, na wiki hii tuko hapa, na wiki ya mwezi ujao kuanzia tarehe 14 tutakuwa katika hospitali ya CDA Pasiansi kule jijini Mwanza.